Mahusiano ni changamoto kubwa sana kwa jamii ambayo inatuzunguka. Ziko kanuni tatu za kukusaidia kudumu kwenye mahusiano yako. Kanuni ya kwanza, usimfanye mpenzi wako kujihisi hatakiwi. Mara kwingi tunapotokea mikwaruzano ama kutokuelewana, tunawafanya wale wenzetu waone kama vile hawatakiwi. Hatakiwi kwako, na mara fulani unaweza ukampelekea akajiona kabisa hatakiwi kwenye hii dunia. Ni jambo moja ambalo linadidimiza sana mahusiano. Hata unapofika mahala mmekosana na sasa mnataka kurudiana, namna unavyomfanya ajisikie inamuweka mbali sana. Inawezekana kweli mko naye karibu, mnazungumza, mnashare vitu vingine, lakini ile namna ya kumfanya ajione kama yeye hatakiwi kabisa kuwa karibu yako au hatakiwi kuwa kabisa katika jamii ni kikwazo kikubwa ambacho kinaweza kikasababisha mahusiano yenu yasidumu. Kwa hivyo hakikisha kwa kadri ambavyo unaishi na mwenzako, usimfanye kujihisi hatakiwi. Siku zote mfanye kujiona yeye ni wa thamani, mfanye kujiona yeye anatakiwa leo na kesho. Lakini eneo la pili, haijalishi mnapitia magumu gani, uongo ni sumu kubwa. Epuka sana kumdanganya. Kuna mambo ambayo unamdanganya na mengine yako dhahiri, unazungumza uongo na wewe unatoa macho kabisa kwamba ni kweli ni kweli. Inamfanya akuone kuwa ni mtu wa ajabu, inamsogeza mbali zaidi na wewe. Mahala ambapo unadhani kuna kosa umelifanya, admit kwamba kuna kosa umefanya. Mahala ambapo kuna uongo umezungumza na unatakiwa uzungumze uongo, inabidi utafute namna mbadala ya kueleza kitu ambacho unakifanya. Kuna uongo mwingine ambao ukiufanya umekamatwa red handed na bado unang'ang'ana kwamba haitakiwi, haitakiwi, inamfanya, I mean, unang'ang'ana kwamba sio sio, inamfanya akuwekee na vitu vingine ambavyo ulimfanyia nyuma au ambavyo umekusudia kumfanyia, avione vyote kama ni uongo tu, kwa sababu kama hili umedanganya, vipi kuhusu la juzi? Vipi kuhusu la kesho ambalo umeniahidi? Kwa hivyo atakuchukulia tu katika hali fulani ya uongo uongo tu, ni mtu fulani wa uongo vya hapana. Jaribu kupunguza uongo kwenye mahusiano yako. Jaribu kupunguza vitu ambavyo unadhani vitamfanya mwenzako akaona ni muongo, unajaribu kumfix. Vinapunguza sana kuimarisha mahusiano ya kwako pamoja na mwenzako. Lakini eneo la tatu na la muhimu, siku zote jaribu kuwa upande wa mwenzako. Mchukuliane makosa. Katika hii dunia mnapokuwa mnaishi, yako makosa mengi ambayo yanajitokeza katika mahusiano. Kama ambavyo madereva barabarani wanakwenda, anachukua makosa ya mwenzake, anamovertake, lakini anagundua nikienda tutagongana, anapunguza mwendo, anapita upande wa pili ili kuepusha mabalaa na ajali ambazo zinaweza zikazuilika. Kadhalika katika mahusiano yako mazingira ambayo mnaweza mkachukuliana. Inawezekana mwenzako ameharibu upande wa pili, ameharibu kwa marafiki, ameharibu kwa majirani, ameharibu nyumbani kwa wakwe na mazingira mengine ya jinsi hiyo. Yale ambayo anaweza akachukuliana, mchukuliane, alafu mkikaa wenyewe ndani mnakuja kuyazungumza na kuyajenga. Kwa sababu ikiwa itafika sehemu mkasema ni nati kwa nati, jiwe kwa jiwe, mahusiano yenu yako hatarini kufa. Sisi binadamu tunakosea. Jambo la msingi ni kutambua madhaifu ya mwenzako na ukayabeba yale madhaifu kama ya kwako. Kadhalika naye kesho akikutana na una changamoto namna hiyo, iko namna atayabeba hayo madhaifu. Hizi ndoa nyingi ambazo unaziona, familia nyingi ambazo unaziona, zimefika hapo kwa sababu watu wamechukuliana madhaifu. Ukiangalia wazazi wako kama wako mpaka leo, wamekuwa mpaka umri wa kuzeeka, wamefika hapo kwa sababu wamechukuliana madhaifu. Ukipewa story na baba yako na mama yako, utagundua kuna vitu vingi ambavyo wazazi walikosea, lakini waliamua kubeba, waliamua kuchukuliana madhaifu yao. Ndio maana wamefika hapo mahala walipofika. Watu wengi leo tunashuhudia ndoa zinafungwa leo, zinakufa kesho, mahusiano yanaanzishwa leo, yanakufa leo leo, kwa sababu tu ya kushindwa kuchukuliana madhaifu, kwa sababu tu ya kushindwa kutumia kanuni hizi ili kuyasaidia mahusiano yao yaweze kudumu. Ziko kanuni nyingi ambazo unaweza ukazitumia ili kukufikisha kule ambako unakusudia kufika pamoja na mpenzi wako, lakini ukizingatia mambo haya matatu ya msingi ambayo nimekwambia, yatakusaidia sana kuhakikisha kwamba mnapiga hatua kutoka eneo moja kwenda jingine, lakini na siku moja na ninyi mtakaa na kusherehekea anniversary yenu ya miaka 10, miaka 20, miaka 50 kama ambavyo watu wengine wanafanya. Inawezekana kama utaviweka hivi katika vitendo. Endelea kufuatana nami na kujifunza kwa jina la Daniel Ruhuro, Instagram, Facebook pamoja na YouTube. The world is open, look closely.